Je, pia watu wangependa kufahamu kuna tafsiri yoyote iliyojificha katika tungo zako, labda mbili tatu hivi, labda ulikuwa katika furaha fulani ukaamua kuandika wimbo fulani ambao ulishabihi ile furaha, au ulikuwa katika tatizo fulani ukaamua kuandika wimbo fulani?
Hapana, sijabahatika kuwa na tatizo alafu ndio nianze kufikiria hivyo, ama nikawa na furaha sana nikafikiria. Mimi huwa niko kawaida, na wakati mwingine wimbo huwa natembea kwenye begi langu pale, naweza kuwa natembea nikaanza kufikiria, au niko kwenye gari nikafikiria melody fulani ikawa inanigusagusa hivi. Kwa kweli hapo hapo haraka huwa nakaandika kwa kipande hapo, alafu nakachomeka kwenye begi huko.
Mm.
Na navyo vingi tu vya namna hiyo, kadogo tu naweza kuandika tu nani hivyo, nakaandika melody ile nisisahau. Siku nikiwa nataka kutunga nyimbo, na kwa sasa hivi natunga mara nyingi sana kwa sababu ya watu wanaorekodi rekodi, yani unakuta karibu karibu kila wiki nakuwa kuna wimbo natengeneza.
Mm. Mm. Mm.
Japokuwa sio vizuri sana kutengeneza hivyo hivyo, unaweza kujikuta karibu nyimbo mtu akisikiza sasa mbona zinakaribiana. Sasa vile vipande vile ninavyokuwa navyo, siku ninapopata kesi ya kutunga wimbo ndio nakumbuka ngoja nitengeneze ya kipande cha aina hii, nikikashika kale nikaanza kusoma tayari napata kianzio cha mwendelezo. Kwa hiyo huwa ninavyo hivyo, ndio maana watu wengine waga wananiuliza kwamba mbona tumekwambia leo tu alafu kesho tulikwambia jana, leo umeshatengeneza wimbo.
Mm.
Hasa sasa zile za mashindano na nini na nini, huwa ninakuwa tayari na vile vianzio vingi tu nimeviweka. Kwa hiyo nachukua hiki na kinanisaidia kuanza. Kwa hiyo sina yule kwamba nilipata labda furaha sana, nilipandishwa cheo alafu nikatafuta ile furaha ya cheo kile nikatengeneza wimbo.
Mm.
Hapana.
Na je, labda unarespondi vipi kwa watu ambao wanakufuata sasa wanakuambia, "Mwalimu, tunashukuru kwa wimbo wako leo umenibariki, wimbo wako nini." Wewe huwa unawajibu nini na kichwani mwako huwa unafikiria nini ile watu wanapokufuata?
Neno langu huwa nawaambia tu tumshukuru Mungu kwa sababu sio mimi.
Mm.
Na hiyo kazi nimegawiwa na Mungu, na ningegawiwa afu nisiitoe, ningekuwa kwa kweli angeninyang'anya labda.
Mm.
Sasa mtu akiniambia asante sana, na asante zingine hazikomei hivyo hivyo, zinakuja na bahasha ya kaki. Zinapokuja namna hiyo tunasema tumshukuru Mungu. Na mara nyingine huwa kwa kweli naomba hata misa ya kuombea hata marehemu pengine nini, na kata kidogo nafanya hivyo.
Mm.
Lakini swala jibu langu tu ni kwamba huwa nawaambia tumshukuru Mungu kwa sababu ndio aliyesababisha hayo.
Mm. Labda pia watu wangependa kufahamu changamoto mbalimbali ambazo ulipitia hasa katika safari yako ya muziki mpaka hii leo tunakuona hapa.
Changamoto zipo nyingi, na kubwa kabisa ni hiyo ya kukosa mahala pa kusoma. Na hiyo kwa kweli mimi kila mara popote pale watu wanaponiuliza kuhusiana na masuala ya muziki, hiyo mi kwangu ndio kero kubwa kabisa, naona inaendelea kusumbua watu, kwa sababu watu wanataka kusoma muziki, hawana pa kuitoa elimu. Na usione hivi kwenye kwaya hapo, ukienda mtu ukaonekana tu kwaya yote, hata kama hawakujui, ukienda pale wakaona unashika na wewe nota zile so do do, tayari siku hiyo hiyo wanakuita mwalimu bila hata kukuuliza wewe ni mwalimu, cheti chako kikwapi na nini na nini.
Mm.
Kuimba tu solfa zile, wewe tayari ni mwalimu.
Mm.
Je, ni mwalimu kweli? Na tumejifunza kwa kukaririshwa tu vitu, hiki hapa ni hivi, hii hapa ni crochet, hii ni nini nini, au kishaweza kukariri pale tayari naona kwa mwalimu, lakini hakuna urasmi ule wa kwamba hapa elimu ya muziki inatolewa. Kwa hiyo mimi changamoto kubwa ni kukosa shule, kukosekana kwa shule za muziki. Hiyo ndio changamoto yangu kubwa kabisa nayoiona, na hata mimi ilinisumbua. Hata baba asingekuwa wakati ule na uwezo, naye alikuwa akisoma kwa ule kwa njia ya posta, ndio maana alinisaidia kufanya kupitia, kwa sababu alikuwa akisoma kwa njia ya posta.
Mm.
Isingekuwa hivyo pengine nisingekuwa hivi nilivyo.
Mm.
Kwa hiyo naiona hiyo shida, na wengi ndio maana zamani walikuwa wachache wana muziki, hasa waliopita shuleni kusoma muziki, na mpaka sasa naamini ni wachache waliopita shuleni kusoma muziki na nini na nini.
Mm.
Wengi ni wale tu wa makanisani kwamba yeye anafahamiana na mwalimu fulani, nifundishe bwana, nifundishe nini na nini, si watalipana huko, si watafanya nini, lakini mpaka anajua kwa namna hiyo, japokuwa elimu inatoka kwa watu, lakini sasa ule urasmi na mitaala yake hivi haipo.
Mm.
Hiyo ndio kero kubwa, mimi naona changamoto kubwa ambayo inatukabili.
Na imepelekea mpaka sasa hivi kuna watu wanaandika nyimbo bila hata kujifunza, anatumia tu uzoefu kwa kusikiza, mbona naonaga huyu akifanya hivi na inatokea hivi, na yeye anajaribu kukwepeshea kidogo hivi, alafu anakuwa naye mtunzi. Lakini ukimuuliza, haya, tuambie hatua za kujifunza mpaka uwe mwandishi wa nyimbo, hajui hata hatua moja. Sasa huoni kwamba tunawalisha watu kitu ambacho
Wenyewe wanasema tunaulisha matango poli.
hiyo mimi hilo situmii lugha hiyo, lakini tunawalisha watu kitu ambacho sio sahihi.
Safi kabisa.
Na
Na je, labda sasa kuna changamoto zingine zozote ambazo unaziona mpaka sasa hivi zipo katika kwaya zetu, katika mziki mtakatifu, na nini ambacho sasa unaweza kushauri kuweza kutatua hizo tatizo? Maana umekuwa katika mziki mtakatifu kwa muda mrefu kidogo, umeweza kuona mengi.
Changamoto zingine zilizopo ni za kawaida kabisa za kila mwanakwaya yeyote, ukimuuliza atakwambia utoro, sijui nini, uchelewaji. Hizo ni za kawaida, mimi kwangu naziita za kawaida. Kuna kipindi nyuma kulitaka kuzuka kawimbi ka walimu kutokuwa wanapendana. Ukiona huyu mwalimu wa kwaya fulani na kwaya fulani anapelekea mpaka hizi kwaya zinakuwa kama mahasimu maadui, lakini ukiangalia imetokana na walimu kulikuwa kidogo kuna misuguano ya walimu kwamba hawatupendani sana walimu, hasa hata watunzi wakati fulani ikafika kudharauliana kwamba yule bwana huwa hajui, huyo hamna, tunawaambukiza mpaka waimbaji. Hiyo ili mimi ndio niliona labda ndio changamoto za upande wa uimbaji huko zilikuwa zinataka, lakini hilo tatizo naona siku hizi halipo. Walimu sasa wanashirikiana, hata wanapeana kopi. Ukiangalia kwenye magrupu kule utakuta mtu kakosa wimbo wa katikati, anaomba kule kwenye grupu, jamani, mwenye wimbo wa katikati au wa mwanzo au wimbo wa kiona, unaona. Kwa hiyo sasa ni kwamba upendo umerudi na sijui labda ni utandawazi umerudisha upendo, sijui, lakini hicho kimekuwa sasa sio tena kero kubwa.